Unazidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 Matukio, nizidi kukutaarifu kwenye mitandao pia tupo. Mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya na mtandao wa X ni @TV47News. Na tunaelekea sasa katika kaunti ya Turkana ambapo walemavu katika kaunti hiyo wanaitaka serikali kuwahusisha katika mipango mbalimbali ya serikali ikiwemo ni pamoja na kuajiriwa katika serikali ya kitaifa na ile ya kaunti. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu mjini Lodwar, walemavu wamesema wametengwa katika masuala mbalimbali serikalini huku wengi wao wakidhulumiwa. Gavana wa kaunti ya Turkana ambaye alihudhuria maadhimisho hayo anasema serikali ya kaunti ya Turkana kupitia bunge la kaunti hiyo imepitisha sheria ya kuwalinda walemavu zikiwemo pesa za biashara za walemavu, kuwajengea shule maalum na kuwahusisha katika michezo mbalimbali ya walemavu.
One of the
PWD Act 2017 and are currently supporting the PWD Amendment Bill of 2025. One of our most notable achievements is the approval of the PWD Fund regulations by the County Assembly, which optimizes resource management and provides enhanced support for programs. We are constructing and equipping infrastructure for disabled individuals.
We recognize the unique challenges faced here in Turkana and the arid and semi-arid lands, where persons with disabilities face specific hurdles, including limited access to education and health care, inadequate assistive technologies, and scarce livelihood opportunities. The ministry therefore commits to practical outcomes evident through the training of persons with disabilities in the vocational rehabilitation centers and the continued support of the cash transfer program for persons with severe disabilities.
Tunaomba rais wetu Dr. Ruto akwamba asaidie walemavu, asaidie pesa ya grant, na pia kaunti wetu asaidie. Wakati unakuja kwa ajira, ajiri walemavu wengi.
Naomba Bwana Gavana, hii malemavu atapatiwa pesa ya kufanya biashara, atapatiwa pesa kuliko kuombana kwa paranda ya watu, apatiwe pesa tu afanye biashara.
This year alone, we have provided assistive tools to approximately 4,000 needy persons with disability, 250 of these beneficiaries residing in Turkana County. The recent enactment of Person with Disability Act 2025 into law in January this year is a monumental step forward, as it is expected to revolutionize the inclusion process and clearly define the mandate for counties to champion disability issues.